Environment the way we have been advised and instructed to do.
Kwingineko, wakati kampeni ya upanzi wa miti ikiendelea siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira kote duniani, walemavu kwenye kaunti ya Kajiado nao hawakuachwa nyuma baada ya kupanda miche zaidi ya 700 wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Consortium of Disabled Persons Joseph Atela. Wanawasihi pia wenzao kuendelea kushiriki kwenye shughuli za kijamii hasa uhifadhi wa mazingira. Aidha, wametoa wito kwa serikali kuwahusisha wakati wa mipango ya maendeleo na masuala ya bajeti.
Tuweze fika kwa usalama. Tunaelekea Masai Technical.
Niko kupanda yangu. Sasa na mimi ningepanda tu ikiwa hivyo.
Na tunaomba sana national government na pia hii county government ya Kajiado wazidi kuleta walemavu pamoja. Siku ya leo sio tu kupanda miti, na tumeona tukuje tuangaze mambo ya walemavu hii area na pia Kenya mzima.
Kama vile inavyostahili, watu walemavu lazima wawe na nafasi yao kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya masomo, kwa mambo ya mazingara.
Unajua ulemavu ni kwamba ni mtu ambaye hajifanyia chochote, lakini leo umeona tumeotesha miti. Tumeenda pamoja na president ile alisema tuoteshe bilioni ya miti, na leo tumeamua hata sisi tuoteshe miti ndio hata sisi tuonekane kwamba hata sisi tunafanya tunatunza mazingira.
Kuwa na ulemavu sio haimaanishi hauwezi ukafanya kazi. Kwa hivyo sisi tunahimiza hawa kwamba wanafaa kujitokeza, kujifanyia kazi kutumia mikono yao, na hivyo wataweza pia kujikimu katika maisha.
Wakati wa kiangazi wamama walemavu wanahangaika sana, wanapitia mengi tu, kwa sababu climate change inatu affect sisi zaidi.
Na washikadau wa sekta ya elimu wamepongeza serikali kwa kukataa kuondoa mpango